Karibu ndugu mpenzi msikilizaji, katika simulizi yetu ya leo inamuhusu mvuvi na jini. Inasimuliwa kwako nami Elizio. Hapo zamani kulikuwepo na mvuvi aliyekuwa maskini sana, mwenye watoto watatu na mke mmoja. Alikuwa anavua kwa kutumia nyavu ya kutupa baharini na alijiwekea sheria ya kutupa nyavu mara 4 tu kwa siku. Siku moja mvuvi alitoka asubuhi na kuelekea baharini akiwa na nyavu yake mkononi. Alipofika baharini akaitupa nyavu yake kwa mara ya kwanza na asiambulie kitu. Akarudi nyumbani na kurudi baada ya muda kidogo. Aliporejea kwa mara nyingine baharini akaitupa nyavu yake na akaambulia uchafu tu kwenye nyavu, na akatupa hata kwa mara ya tatu akaambulia uchafu bila ya samaki. Na hapo nyavu yake alikuwa ameiharibu mno kutokana na ule uchafu aliokuwa ameuvuta kutoka baharini. Mara hii ilimbidi aweze kukaa pembeni na kuweza kuirekebisha nyavu yake. Baada ya kuishona nyavu na kuirekebisha na ikakaa sawa, akaitupa tena kwa mara ya mwisho. Mara hii alipotupa aliambulia kuvua chupa ya shaba yenye mfuniko wa silva. Kwa kutaka kujua kilichokuwa ndani ya chupa ile, mvuvi aliamua kuufungua mfuniko wa ile chupa. Baada ya kuufungua ule mfuniko, ghafla akaona moshi mkubwa sana unatoka ndani ya ile chupa. Moshi ule ulielekea moja kwa moja juu angani na ulienda kujikusanya kwenye mawingu, na punde tu kukatokea jini kubwa sana. Ilisikika sauti ikisema, "Chagua mwenyewe kifo cha kukuua." Ni sauti ya kushangaza ya lile jini. Mvuvi akashangaa na kusikia anaambiwa achague kifo. Ilimwijia maswali mengi sana yule mvuvi kichwani mwake na kumuuliza yule jini, "Nimefanya nini mkuu? Na wewe ni nani? Na umetoka wapi?" Ni maswali ambayo mvuvi alimuuliza yule jini.
Mimi ni jini, nilikuwa nimefungiwa kwenye chupa hii na mkuu wangu, na wewe ndio umenifungulia.
Ni maneno ya yule jini yalisikika, akamuuliza kwa mara nyingine tena mvuvi, "Sasa kama nimekufungulia ulipokuwa umefungwa, ina maana nimekutendea wema. Haya, mbona unataka kuniua?" Ni swali ambalo mvuvi aliweza kumuuliza jini.
Nilifanya kosa na mkuu wangu akanifungia humu. Miaka 100 kwanza niliahidi atakayenifungulia nitampa utajiri mkubwa sana. Miaka ile ilipita na sikupata mtu wa kuweza kunifungulia. Na miaka 200 ya pili nikaahidi atakayenifungulia nitampa thamani kubwa sana duniani. Pia hakutokea wa kunifungulia. Na miaka 300 nikaahidi atakayenifungulia nitamfanya mfalme na nitampa anachotaka kwa kila siku. Pia miaka hii ikapita bila ya kufunguliwa. Baada ya hapo nikaahidi atakayenifungulia nitamuua, ila nitampa nafasi ya kuchagua kifo atakachotaka. Hivyo wewe ndio umekuja kunifungulia, chagua ni kifo gani unataka ufe.
Basi mvuvi hali ile ilimfanya aweze kuingiwa na uoga sana, na alikuwa akijiuliza mambo mengi kwenye akili yake. Ilibidi atafute njia na namna ya kumfanya ili aweze kunusurika katika kifo kile. Basi mvuvi ilibidi aweze kumwambia yule jini, "Mimi siamini kama umetoka humu kwenye chupa. Umeingiaje humu? Maana wewe ni mkubwa hivyo kwenye kichupa kidogo hiki. Hebu ingia nikuone ndo nitaamini." Yule jini akajirudisha kwenye hali ya moshi na akaingia kwenye ile chupa. Akamwambia,
"Umeona sasa nilivyoingia? Nipo kwenye chupa sasa. Je, umeamini?"
Ni maneno ya jini kumwambia yule mvuvi. Mvuvi baada ya pale, kwa haraka zaidi akachukua kifuniko na akaifunga chupa. "Sasa nitakurudisha kule kule baharini ulikokuwa." Ni maneno ya mvuvi akimwambia jini. Jini akajitahidi atoke lakini akashindwa, ikambidi amwambie mvuvi,
"Naomba nifungulie, nitakupa utajiri ukinifungulia."
Mvuvi kwa sauti kubwa akamjibu, "Hapana, siwezi kukutoa, usije ukawa umenidanganya. Basi nitakutupa baharini na nitaweka tangazo hapa ili atakayeivua chupa ajue kuwa kuna jini ili aweze kuirudisha." Basi jini hali ile ilimfanya kuweza kuhuzunika sana na kuanza kujitetea kwa sauti ya kinyonge,
"Nakuomba nifungulie, ukinifungulia hapa nitakupa utajiri na utaishi maisha ya furaha sana."
Mvuvi kwa sauti ya busara akamjibu jini yule, naogopa yasije yakanikuta yaliyompata tabibu wa mfalme.
Ni yapi hayo yaliyompata tabibu wa mfalme?
Ni swali la jini kumuuliza yule mvuvi. Mvuvi akaanza kusimulia hadithi ya tabibu wa mfalme. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama unatamani kuijua hadithi ya tabibu wa mfalme, basi ungana nami hivi karibuni nitakuletea hadithi ya tabibu wa mfalme. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.